Na mtazamaji wa Shutikali TV, tupo katika uwanja wa Taifa. Tumekuja kukagua pichi limekuwaje, uwanja pia usafi na kila kitu kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi wa Simba na Yanga. Kama unavyoona mtazamaji, huu ni uwanja wa Taifa na pichi limetulia kabisa. Kunaonekana kuna hali ya utulivu kabisa na pia ulinzi umeanza kuimarishwa mapema kwa sababu tunajua hii dabi sio ndogo kabisa. Kama unavyoona mtazamaji, uwanja usafi, kila kitu kiko clean kabisa. Watu tulitazame pichi letu la uwanja wa Taifa ambapo akina Kagere, akina Makambo, akina Kaseke, akina Tambwe wote watakuwa wako hapa kuhakikisha kila mmoja anafanya vizuri kwa upande wake wa timu anayoichezea. Kama unavyoona mtazamaji, pichi liko fresh na pia mbele hapa kuna kibao kimeandikwa kwamba kuna maelezo yanaeleza kuhusiana na hicho kibao. Kwa ningependa mtazamaji uweze kutazama hicho kibao kinasemaje. Hichi hapa. Hiki hapa bwana. Jamaa, hichi kibao kimetoa na SportPesa. Jamaa, tafadhali usikanyage nyasi. Unaona bana? Kwa kuna kibao kabisa kimewekwa hapa kwamba wametoa tafadhali kwamba hizi nyasi zisiweze kukanyagwa na mtu yoyote mpaka siku ya mchezo utakapoanza. Hii ni Shutikali. Na imani mtazamaji unaifahamu vizuri sana, na kama utakuwa umesubscribe basi utakuwa hujakosea, kwa sababu kila kitu kizuri kinachohusiana na michezo hapa ni sehemu ya kwanza kabisa kukipata na chenye uhakika ndani yake. Yes. Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wa Shutikali TV, Shutikali tutahakikisha tunafika hapa mapema kabisa. Hii inamaanisha kwamba kila kitu ambacho kitakachokuwa kinaendelea hapa katika uwanja wa Taifa tarehe 30 siku ya Jumapili, utakuwa wewe mtazamaji wetu huwezi kukikosa. Viti viko safi. Viti viko safi. Naona kuna kitu ambacho kimeenda vibaya, kila kitu kinaenda sawa. Kwa tuombe Mungu tu kuelekea siku hiyo ya Jumapili, ambapo mchezo huu umetangazwa kwamba utachezwa saa 11. Ili tuweze kujua nani anaweza kuchukua pointi 3.